Tanganyika TV, karibu tena kwa mara nyingine tena. Hapa tuko kwenye shamba la wafu, maana ni siku ya pili sasa tangu walianza maombolezo ya kumuaga, maombolezo ya mwisho ya kuweza kumuaga mheshimiwa ambaye anaitwa Kaliba Mulanga Pardonné. Ndiye alikuwa kiongozi au tuseme ni kiongozi wa mtu mzima sana ama kabambi sana ndani ya tarafa la Fizi ambako aliweza kuzaliwa tarafa la Fizi tarehe 30 Mei mwaka 1958 na hapo tarehe 18 Julai mwaka 2024 akaweza kutuaga, na ndiyo maana na sababu ambayo imetuleta hapa kwenye shamba la wafu ambalo ni la watu wakubwa wakubwa ambao ndio shamba lao hapa kwenye territoire au tuseme kwenye makao makuu ya tarafa nzima ya Fizi hapa hapa jijini Fizi bila shaka. Na kama unavyoona watu ni wengi ambao msafara yumo akiwemo mwenzake Patriot ambao walikuwa wakitumika pamoja vile vile kama kiongozi ambaye ni wa wazalendo au tuseme wa Majimaji, anaitwa Amuri ya Kutumba, yuko naye hapa kwenye msafara vile vile madepite au tuseme wabunge wa tarafa wa taifa la Kongo vile vile akiwemo pia wabunge pia wa jimbo ambao wote wako hapa. Vile vile alishindikizwa na baadhi ya watu ambao ni wakubwa wakubwa wafanya siasa, maana huyu ni mfanya siasa mkubwa ambaye aliweza kutumikia Fizi na Jamhuri nzima ya Kidemokrasia ya Kongo, maana alipewa wizara mbili mnamo wakati alikuwa akiishi, alipewa wizara mbili. Wizara ya kwanza ilikuwa ni wizara ya ujana, vile vile akapewa pia wizara ya maendeleo.
Tanganyika TV.
Nadhani mengi tuliyazungumuza katika ofisi ya tarafa hapa, lakini pamoja na hiyo nilipenda kuambia watu umati ambao umekusanyika hapa kusema kwamba siku ya leo ni siku ya huzuni kwetu sisi ambao tunabakia hai, lakini tunaweza sema kwamba ni siku ya furaha kwake, sababu shida zake zote, manunguniko yake yote, tabu yake yote imemalizika. Yeye Mungu alimpenda zaidi kushindia sisi ambao tunabakia uhai. Ni mtu ambaye alitumikia nchi. Ndugu Kaliba Pardonné Mulanga alitumikia nchi siku nyingi. Kama tunasema kuku wazalendo, hapo mbele tulikuwa tukiitwa wa Majimaji. Sisi wazalendo, sisi wa Majimaji tulitumika na ndugu Pardonné Mulanga siku za kutosha. Alifanya kazi kubwa kwa ajili ya kutetea hii nchi, sio kwa ajili ya tarafa la Fizi tu, lakini ni kwa ajili ya Kongo mzima. Na sababu ya kazi ambayo walifanya, yeye ni mtu ambaye aliteuliwa hapa tena kwenda kuwakilisha wa Majimaji hapo Kinshasa, na huko pia alifanya kazi nyingi tu.
Hapo Kinshasa aliwahi kuwa député national wakati wa transition, na baadaye akakuwa ministre. Alikuwa ministre mara mbili. Alikuwa ministre wa développement rural, alikuwa ministre wa sport. Hiyo yote kazi aliifanya pale, na alifanya kazi mzuri tu kwa ajili ya hii nchi. Yaani ndugu Kaliba ni mtu ambaye alifanyia hii nchi kazi mingi, ni mtu ambaye hatuwezi kumsahau, na ndio maana sisi sote tunakusanyika hapa pamoja na wazalendo. Mimi kama vile mtu ambaye anawakilisha wazalendo hapa, kwa jina naitwa William Amuri Yakutumba, pamoja na wengine wazalendo wote tunakuja hapa sababu tumulage ndugu ambao tulifanya naye kazi mingi ya kutetea nchi. Siku ya mwisho tumwache kwenye kaburi, kwenye nyumba yake ya mwisho. Basi na tumewapa pole pia jamaa mzima, jamaa biologique pamoja na jamaa politiki ambao inaitwa sisi tunajua PRM, lakini kwa sasa alikuwa na jamaa politiki ingine ambayo inaitwa INC. Zote ni jamaa politiki za kwake. Kwa hiyo kwa neno la mwisho tunasema basi Mungu atie pema roho yake. Asante.
Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana uliye na mamlaka yote, umeamua siku ya leo ya kwamba tuweze kumpanda mpendwa wetu ambaye tulishirikiana pamoja naye. Mioyo yetu imekuwa na huzuni sana sababu tumeachwa. Kazi zote alizozifanya katika kanisa zimebaki hivyo tu, na jamaa pia nayo ina huzuni. Basi Mungu tunasema asante, sababu lazima tukusifu katika kila jambo. Tunataka kupanda mwili wa mpendwa mwenzetu, tunahitaji neema yako, amani yako na salama yako itangulie katika kila jambo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amena.
Amen. Sasa tutafanya kwa heshima, mafundi wateremuke, baanze angalia namna gani ya kufanya movement kuweka mwili, na wakati huo tutakuwa tunaimba. Yesu ni mchunga wangu, nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga na Yesu.
Nimefungwa mimi, atakufa mimi wake Yesu
Mimi wake siku zote ninataka kumtii, kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi.
kwa neema yake,
Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi.
kwa neema yake,
Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi.
kwa mikono yake
Kwa mikono ya upendo
Yesu ninakumbatia, sitaweza mimi
yanijaza moyo wangu.
Yesu wangu mimi,
Yesu ananiongoza katika safari.
Yesu wangu mimi
Yesu ananiongoza katika safari.
Familia biolojiki inaweka maua, familia inaweka maua, itafuatiwa na badepite wengine, tutawaambia. Kama familia inamaliza kuweka maua, tutapisha représentant wa gouverneur. Ipo humo atafunga gouvernement hapa, kungali tuko na gouverneur. Familia ikimaliza ni représentant wa gouverneur. Après représentant wa gouverneur atakuwa administrateur territoire.
Mama iko pale atupe maua tuanze.
Après administrateur patakuwa
Mama aanze, acha mama aanze.
Mwache kwanza famie fashi iko mubaya, bafanye pole pole.
Angalia, kata wende kule, kule njia kule.
Mushisukumane mushimo.
Pole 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 pole.
Mubapishe, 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 baweke maua pale. Bale benye habeko banaweka maua, batu baachie batu fasi pale. Bale benye bako banakuya kule, anamaliza kuweka anatoka. Anamaliza kuweka anatoka. Hivi familia naona inapunguka, mwache nafasi kamzuri. Représentant wa gouverneur mwenyewe alikuya hapa kwa jina ya gouverneur atatia. Karibu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.